Lakini pia nichukue fursa hii kuwakumbusha Waislamu kwamba siku ya Eid ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia. Ni Eidu Islamia, ni sikukuu ya Kiislamu, sikukuu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea taratibu namna ya kushereheka, namna ya kufurahika. Niwaombe sana Waislamu na niwasihi, ad-dinu nasiha, kwamba sikukuu hii ni sikukuu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni lazima tuone umuhimu wa siku hii. Walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ni siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni yaumu tahnia, ni siku ya kupongezana. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Tunapongezana Eid Mubaraka na kutakiana dua. Ni siku ambayo tunatakiwa tutembeleane, tuwatembelee ndugu na jamaa, ndugu na jamaa ambao pengine mlikosana, mligombana kwa lolote lile. Tuitumie siku ya Eid kupatana na kutembeleana. Mpe mkono ndugu yako uliyehasimiana naye, kama ni mamako, dada yako, shangazi yako, mjomba wako, ammi yako na kadhalika. Ni siku ya kupatana, ni siku ya kuunganisha udugu, silatul arham. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Kwamba siku hii ni siku muhimu sana. Tuunganishe udugu, tutembeleane, tuwatembelee mayatima katika vituo vyao, tufurahi pamoja nao, tuwatembelee wagonjwa mahospitalini, tufurahi pamoja nao, wajane na watu wote wenye shida. Waislamu wote tunatakiwa kwa pamoja tuhakikishe kwamba kila mtu anakuwa na furaha siku ya Idi. Lakini ni siku ambayo pia tujihadhari sana na kutenda dhambi na maasi ya namna yoyote ile. Tuwapeleke watoto wetu maeneo salama, maeneo ambayo watacheza kwa namna nzuri bila ya athari yoyote ile. Vyombo vya ulinzi na usalama bila shaka vitakuwa vimejipanga vizuri kwa ajili ya Idi hii, na sisi tusaidie vyombo hivyo kwa kuhakikisha kwamba tunashereheka kwa amani na utulivu, tusisababishe uhalifu wa namna yoyote wala madhara kwa mtu yoyote yule. Tuhakikishe kwamba maeneo ambayo tunawapeleka watoto ni maeneo salama kwa ajili ya kucheza, na sisi wenyewe pia kama watu wazima tuna ruhusa ya kutembea. Ni siku ya kula vizuri, siku ya kunywa vizuri zaidi, ni siku ya kuvaa vizuri zaidi, ni sunna. Haya mambo ni lazima yafanyike. Kila nyumba ya Muislam siku ya Idi ni lazima inukie, ni lazima inukie, kama si pilau, kama si biriani, kama si kitu gani, maanjumati yote yapikwe siku hizo. Ni siku ambayo kila Muislamu awe na raha, na ndiyo maana kuna ile zakatul fitri ambayo utolewa kwa lengo hilo, tu'matun lilmasakin wa tuhratun lisaim. Zakatul fitri hii inatolewa ili kukutaharisha we uliyefunga, lakini pia iwe ni chakula kwa ajili ya maskini na mafakiri, kwamba ukitoa zakatul fitri kwa maana unajitolea wewe na wale ambao ulionao, kwa maana mkeo, watoto wako, wote wanaokulazimu, wale ambao unawalisha na kuwavisha. Kama una chakula cha ziada kilichozidi ule usiku wa Idi na siku ya Idi, kama una chakula kilichozidi, maana yake kama huna chakula kilichozidi wewe utakiwa utoe zakatul fitri. Kuna mafuhumun ni lazima isahihishwe kwamba zakatul fitri ni lazima uwe na ziada ya chakula ule usiku wa Idi na siku yake. Ukiwa na ziada hiyo unatakiwa utoe. Kama huna ziada hiyo, maana yake wewe huko katika ulazima huo, huko katika ulazima huo. Kwa hiyo wewe unaweza pia kupewa. Kwa hiyo zakatul fitri hii utaona kwamba inawafanya maskini, mafakiri, kila mtu awe na chakula siku ile. Unatoa zile kilo 2.5, tunapeana, kila mtu anapewa anastahiki, kwa maana atakuwa na chakula ile siku ya Idi. Na ukitoa ziada na pesa pia ni jambo la kheri. Kwa hiyo zakatul fitr itolewe, na itolewe kabla ya sala ya Idi. Man addaha qabla sala fahiya zakatun maqbula, mwenye kuitoa kabla ya sala hiyo inakuwa ni zaka yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da sala fahiya sadaqatun min as-sadaqat, na mwenye kutoa baada ya kuswaliwa Idi hiyo itakuwa ni kama sadaka nyingine. Kwa hiyo itoe zakatul fitri ili ipate maandalizi. Yule unayempa siku moja kabla au kabla ya Idi, baada tu ya kuandama mwezi, maana yake atapata maandalizi. Lakini ukitoa baada ya sala ya Idi, hiyo inakuwa ni kama sadaka nyingine. Kwa hiyo zakatul fitri hii inamtaharisha mtu, na pia kwa umuhimu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba sadaka, kwamba saumu ya mmoja wenu, saumu zetu hizi Ni muallaqun baina samai wal ardh, zinaning'inizwa kati ya mbingu na ardhi. La yurfa'u illa bi zakatil fitri, hazinyanyuliwi illa kwa kutolewa zakatul fitri. Kwa hiyo ili saumu yako ukiiacha pale, ukitaka kuifanya kwamba isiwe inaning'inia, ina hang, haina pa kwenda, ukiitolea zakatul fitri inapata mahala pa kwenda, inanyanyuliwa, inakwenda na kukubaliwa. Kwa hiyo huo ni umuhimu wa kutoa zakatul fitri kwa Waislamu. Kwa hiyo mimi niwatakie Waislamu wote Eid Mubarak na saumu maqbul, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali funga zetu, lakini pia atufikishe katika Eid kwa salama na amani, na tushereheke kwa namna nzuri, tufurahi na watoto wetu, tuhakikishe kwamba watoto tunawapa furaha, familia tunazipa furaha siku ya Eid. Ni siku ya kufurahishana, lakini pia ni siku ya kusameheana sana, ni siku ya upendo hiyo. Ni lazima tuonyeshe upendo kama umma wa Kiislamu. Nawatakia kila la kheri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali funga zetu na atusamehe madhambi yetu mbalimbali, na aendelee kuibariki nchi yetu kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum.